Nina uwezo mkubwa sana wa kuimba live, lakini hili ni verify kwamba watu watambue uwezo wangu huo wa kuimba live.
Mhm. Yeah.
Tukiachana na wale wanaonitambua huku chini, lazima nikutane na mzee Kigogo, yani niombe battle la kulazimisha na mzee Kigogo, nikae naye kwenye stage moja, nikomae naye pale juu, nifuane naye kulingana na hiyo mechi itani verify mimi either, yes, uwezo wangu, aidha kwamba sasa natakiwa kupewa crown.
Mhm. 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 Uwezo wako.
Unajua TID ni msanii katika wasanii ambao wamewasisi, yani sio nisemeje, waasisi wa huu mziki wa live, anatakiwa kupewa heshima yake.
Wame pave the way. Mhm.
Si umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Yes, yani Top in Dar ni band ambayo ilikuwa ndo namba moja naweza nikasema kwenye upande wa Bongo Flava, tukiachana na kina mzee Kiki, King Kiki, kina Asha Baraka, sijui kina nani huko. TID anatakiwa kupewa heshima yake kwenye upande wa live, na mimi nimeona kwenye generation yangu naweza nikasema mimi I'm the king
Kwenye generation.
Kwenye upande wa live.
kwenye upande wangu wa live, kwenye
Live.
Oh.
upande wa generation yangu mimi wa live naweza nikasema sijamuona wa kuweka battle na mimi.
Mhm. Wa live. Ehe.
Na Tidi umeliverify hilo?
Hiyo ni.
Ah, sasa fanya nini bwana? Wewe unashindwa kuverify wewe verify.
Si kama alivyotoa maua yako kwako. Sasa mimi sasa siwezi kuverify. Mimi niko kwenye nafasi ambayo sitaki kufanya hivyo. Wewe nataka ni uverify kama msanii.
Wewe nafasi yako ni ipi?
Mimi kama Mtanzania, mimi ni Mtanzania shabiki lakini mtangazaji.
Okay, kwa perspective zako unadhania anaogopa akisema kwamba yeye wewe unaogopa Gigy Money atakuchamba.
Sasa mimi nikishatoa Tidi, mimi na deal na wasanii wengi. Kwa nini anichambe?
Nishakujua.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu yeye ametoa maua kwako. Umeiverify?
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.